Zamani za kale, wakati ambapo wanyama walikuwa na uwezo wa kuongea, sungura na wenzake waliweza kuishi msituni. Siku moja, sungura alivamiwa na mbwa mwitu. Walikuja na kishindo cha kilio cha njaa wakielekea kwa nyumba ya sungura. Sungura naye mbio mbio akakimbia kwa usaidizi, akakimbia kwa swara, akaambia swara, "Swara, nimeweza kuvamiwa na mbwa mwitu, naomba uweze kuja kunisaidia." Swara akasema, "Kakangu, mimi saizi niko busy, naomba uweze kukimbia kwa monkey, utaweza kusaidika." Akasema asante, akakimbia huko kwa monkey. Kufika huko akakuta monkey, akamwelezea monkey, "Nimevamiwa na mbwa mwitu, naomba uweze kuja kunisaidia." Monkey akamwambia, "Saizi niko na njaa, nahisi njaa saizi, siwezi kusaidia. But naomba uweze kukimbia kwa kule kwa elephant, nimewacha mahali huko wakiongea, wako mahali fulani, enda huko utasaidika." Sungura akaambia monkey, "Asante, nimeshukuru kaka." Akakimbia mahali elephant walikuwa. Kufika huko akakuta elephant, mbuzi, mbuzi mwitu na wanyama wengine pia wako huko wametulia. Akawaelezea historia vile imekuwa. Elephant na wenzake akamwambia, "We, mahali imefika, rudi mahali tumekuwa. Sisi tuko busy hapa, tunapiga stori zetu. So peleka shida zako huko." Sungura alienda kama amekufa moyo kabisa. Hapa either ni kifo ama nijisaidie mwenyewe. Kwa barabara alipokuwa akielekea huko, akasikia wanyama wakikuja mahali alikuwa. Mbwa mwitu sasa wanakuja. Akajificha. Hao mbwa mwitu wakapita mahali alikuwa amejificha, wakielekea kwa elephant kule. Nyuma yao akatokelezea, akakimbia mpaka kwa nyumba yake. Alichojifunza siku hiyo ni kwamba marafiki si wa kusaidia mtu. Sio wote wanakusaidia. Ni muhimu kujisimamia, kujitegemea mwenyewe. Unaweza tegemea marafiki wakuangushe siku moja, uanguke pu. Hii ingelikuwa funzo ya kwamba ni muhimu kujisimamia, kujitegemea mwenyewe katika maisha haya. Usitegemee marafiki. Nyinyi mmesikia hiyo?